Mwishoni mwa Novemba 2022, waasi wa M23 walifanya mauaji katika kijiji cha Kishishe mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Umoja wa Mataifa uliripoti kuwa zaidi ya raia 170 waliuawa kinyama na waasi. Baada ya miezi minne ya kukalia, M23 waliondoka kijijini na kuhamia baadhi ya kilomita 20 kusini. Siku tatu baada ya kuondoka kwao, wanahabari walipiga kambi katika eneo hilo na kupata shuhuda mbalimbali. Michael ni mmoja alishuhudia wakati mauaji hayo yakitendeka. Anasema alijificha kwenye choo cha nje cha kanisa lake huko Kishishe, mji wa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, akiomba kwamba waasi wa M23 wasimpate. Siku hiyo Novemba 29, waasi walivamia mji wa maelfu ya watu na kufanya mauaji yao mabaya zaidi kuwahi kurekodiwa tangu kuzindua kampeni yao mwishoni mwa mwaka 2021.
Kanisa wakasema sema mbo wanaume yote wenye muko mukanisa mule déjà munajiita wakimbiza, lakini muko barebelles wenye wametupiga kwa masasi ni nyie. Basi mtu mfanye nini? Mkuye hapa. Wanaume yote wakabaleta, wakabaikalisha hapa, kubaikalisha hapa kunani kui mgomba ya nani ya mzee Vita. Basi bakabaikalisha mundindo, sema bote batie miguru mundindo, bazunguruke ndindo, bakabaua wengine, bakabaua pembeni. Sasa ndindo ilikuwa kidogo. Basi ndio vile vitu tulishaishiwa huku kwetu Kishishe, hatuna jinsi ya kufanya, ni Mungu mwenye anaweza.
Waasi wa M23 walikuwa wamekiteka kijiji cha Kishishe wiki moja kabla, lakini walirudi tena mjini asubuhi hiyo wakiwatafuta wanamgambo wa Maimai ambao waliwashambulia na kisha kujificha ndani ya nyumba kulingana na wakazi kadhaa. M23 ambayo inadaiwa kuungwa mkono na nchi jirani ya Rwanda imeteka maeneo mengi katika jimbo la Kivu Kaskazini mashariki mwa Kongo na kusonga mbele ndani ya kilomita kadhaa kutoka mji mkuu wake wa Goma. Wanamgambo wanaoongozwa na Watusi wamepata umiliki wa kimkakati katika eneo lote la Kivu Kaskazini, ikiwa ni pamoja na vituo vya faida kubwa vya mipaka na udhibiti wa barabara nyingi zinazoelekea Goma. Lakini kutekwa kwake kwa Kishishe kulivutia kwa sababu nyingine. Mji huo kwa muda mrefu umekuwa ngome ya wanamgambo wa FDLR, wajukuu wa vikundi vya Wahutu wenye itikadi kali wa Rwanda waliotekeleza mauaji ya kimbari ya Watusi mwaka 1994 nchini Rwanda. M23 hivi karibuni walijiondoa Kishishe. Wakazi walieleza wapiganaji wa M23 kuwa walianzisha msako huo Kishishe mnamo Novemba 29, wakipita nyumba hadi nyumba na kuchinja wanaume au wavulana wowote waliowapata. Maganda ya risasi yametapakaa chini kwenye kilele cha mlima huko Kishishe, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Okay. Mie kwanza nalema nyumba yangu ile arme ilipiga nyumba yangu kabomoka yote, nikakuta mwingine ni pori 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 sana, chakula hakukua, tulikuwa na débrouiller vraiment kukula vitu vyenye viwezekana.
Mwanaume mmoja alitapika kutokana na harufu iliyopitiliza. Kikundi kidogo cha wanawake na watoto waliokuwa wakirudi kutoka mashambani walipita bila kuangalia, wakionekana kutoshtuka. Maiti hizo hazionekani kuwapo muda mrefu na haikujulikana waliuawa katika mazingira gani. Maisha yameanza kurejea mitaa ya Kishishe tangu M23 walipoondoka. Fabrice, mkazi wa Kishishe, alisema kuwa waasi wa M23 walimlazimisha kuchimba makaburi, lakini akaeleza kuwa waasi hao waliwachoma baadhi ya wahanga wao. Alisema kuwa ameshuhudia mauaji 33, idadi kamili ya waliofariki Kishishe bado haijafahamika.
Turi ya kwanza tukazika maiti mwele saa 9, tukazika maiti 15. Ukakucha asubuhi na saa 2 wakakuya niona kunyumba, mimi njo niliweka zile majembe, wakanambia nikamate ile comité yenyewe ilitumika ile kazi turudie kutumika. Tukaenda tena tukazika 15.
DRC imerudia kuishutumu jirani yake Rwanda kwa kuunga mkono M23, mashtaka ambayo Kigali inakanusha. Marekani, nchi nyingine kadhaa za Magharibi pamoja na wataalamu huru wa Umoja wa Mataifa pia wamehitimisha kuwa Rwanda inawaunga mkono waasi. Maisha yameanza kurejea mitaa ya Kishishe tangu M23 walipoondoka. Si jeshi la Kongo, walinzi wa amani, wala Umoja wa Mataifa, wala wanajeshi kutoka katika kanda ya Afrika Mashariki waliofika kuulinda mji huo.
Sababu watoto wanaendelea kuwa na hali ya mbaya sababu ya ukosefu wa éducation, sababu hata communauté yayo peke sio kama inaweza kuwa na nguvu ya kujenga hivi tu, msaada tu ni gouvernement, sababu masomo iko mikono ya gouvernement.
Lakini majeraha ya uvamizi wake bado ni safi na hali ya kutokuwa na uhakika inatanda juu ya wakazi wake ambao wameachwa wajitegemee wenyewe. Asia Gamba, Mwanzo TV.